Mpenzi mtazamaji wangu, ninakupeleka tena hatua nyingine ya ujenzi wetu ambako tumefikia. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwa karibu, sasa hivi tumeingia stage nyingine ya ushindiliaji wa slab zetu ambazo tumeziweka humu ndani ya ukumbi wetu huu kama unavyoona. Kwa hatua hii ni ya kumwaga mchanga, lakini hatua ya pili ni kupitisha mashine kama ulivyokuwa unaona napitisha. Lengo ni kufanya hizi silabu zishikane na floor yetu ama ardhi yetu. Kwa hiyo kwa hatua hii kwanza namshukuru Mungu, kama unavyoona tumekwenda hatua nyingine. Tulianza kushindilia hapa, tukapanga hizi pavement kama unavyoona zimeshapangwa slabs, kwa lengo la kufanya floor ya mahali hapa iweze kuwa nzuri na kupendeza. Kwa mantiki hiyo tu, baada ya zoezi hili tutakwenda kwenye zoezi la kuweka polish, kuziwekea polish hizi ili ziweze kung'aa. Lakini jambo kubwa ni hatua kwa hatua ambazo tumezipitia kwa lengo la kuhamasisha hasa watu wa Mungu mbalimbali kuweza kutushika mkono wa shirika kusapoti hii kazi. Wakati mwingine unapokuwa unaeleza tunafanya hiki tunafanya hiki bila watu kuona, wako ambao wanaamini, wako wengine hawaamini, lakini jambo kubwa la msingi kwamba ujenzi wetu unaendelea na hatua tuliyofikia ndiyo hii, tunaendelea kwa lengo la kwamba kukamilisha ujenzi wetu huu na mradi huu wetu mkubwa inahitaji muda na inahitaji mkono wa shirika hali na mali. Kwa ni kuombe sana we ambaye umekuwa ni mfuatiliaji na msikilizaji wa vipindi vyetu na mfuatiliaji wa kazi zetu ambazo tunazifanya. Biblia inasema kitabu cha Ezra sura ya 2 mstari wa 68 69, anasema walipoifikiria nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, hawa watu ambao walifikia nyumba ya Mungu waliweza kutoa mali zao kwa ukarimu ili kuweza kufanya kazi hiyo ya ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kazi hii kubwa ambayo tunaifanya mahali hapa inahitaji moyo wa ukarimu. Kwa hiyo unaweza ukaona hata maeneo yetu ya parking za magari tumeshaweka pavement za nje na tunaendelea kuweka, na humu ndani kama unavyoona yako maeneo kadha wa kadha, yote tumeshaweka floor, tunaendelea kuweka vipande kukamilisha kazi yetu ipate kuwa nzuri. Kwa ni kuombe rafiki yangu uweze kufuatilia pia, lakini la pili uweze kunyosha mkono wako kuweza kuisapoti kazi hii kwa 0754 36 78 26. Mradi wetu wote huu mkubwa unabeba thamani ya bilioni 6. Huko nyuma kama nilivyosema, liko jengo la bilioni 2 linaendelea kujengwa ambalo linahusiana na jengo la utawala. Tunaweka na kituo chetu cha television kule nyuma. Tunataka mahali hapa tukiingia, basi unaweza ukaona kwamba kazi yetu inaweza ikawa ndani ya eneo moja na kazi zetu zote zitafanyika ndani ya complex hii. Mungu akubariki sana. Ninaamini unaelewa na naomba mkono wako wa shirika ili tuweze kukamilisha kazi ya Mungu kama ambavyo Mungu ameweka mzigo ndani yetu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.